Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndio aliyemuumba yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wanadamu wote na viumbe wote, akamsifia pale aliposema
Wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika ya wewe Muhammad, Allahumma salli sallim alayhi, tabia yako ni bora na ni ya hali ya juu kabisa. Maana ya tabia njema na makarim al-akhlaq liwasana bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, liwasana bihi ba'd Allah subhanahu wa ta'ala bihi, huwa kullu shay'in fil haya. Tabia njema ni kila kitu katika maisha. Hata kuwa Muislamu ni tabia njema. Kuwa Muislamu pekee ni tabia njema, na kufata utaratibu na sheria za dini ya Kiislamu nazo ni tabia njema. Tabia njema inaweza ikatuchukua majuma kadhaa kuelezea, lakini kwa uchache mwingi kabisa. Tabia njema inaanza wewe mwenyewe katika nafsi yako. Kuwa na tabia ya nafsi yako, kuondoa hikdi, matatizo katika mwili wako, husda, uchafu wa mwili na uchafu wa ndani ya nafsi. Tabia njema pia ni kuwapasia watu, kuishi na watu kwa tabia njema. Uwe na tabia njema katika muamala wako wa kila siku, kuacha uongo, kuacha mambo ya dhulma, kuacha unafiki, kuacha mambo ambayo yanakutoa katika wanadamu. Tabia njema ni hali halisi ya wanadamu wenyewe. Bila tabia njema unakuwa chini kuliko waliokuwa chini, kwa sababu ukiacha kuwa na tabia njema utakwenda mramba na utapotea kabisa katika ulimwengu huu. Na ndio maana wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema wama bu'ithtu liutammima, neno utammima kwamba ilikuwepo tabia njema kwa Waarabu wa mwanzo wa Makuraish, lakini walikuwa na mapungufu katika ukamilifu wa tabia njema hiyo. Sasa yeye alikuja kukamilisha. Sasa katika moja ya mazingatio ambayo tuzingatie wakati naendelea kuelezea, walikuwa wana tabia njema, wana ukweli na wanajali nasaba zao, wanajali undugu wao, wanajali mambo yao, na wana ushirikiano mkubwa katika biashara, wana ushirikiano mkubwa katika jamii iliyowazunguka. Na ndio maana kutokana na hilo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa amezaliwa katika kabila lile. Na mfano mkubwa mmoja, wakati wa Makkah walikuwa wakiwa makafiri na wakanushaji, hawajifichi, wanakuwa wazi kabisa, wala hawaoni aibu. Na wakiingia kwenye Uislamu wanakuwa wazi, wala hawaoni aibu. Na ndio maana mambo ya nifaq yalikuja baada ya yeye kwenda Madinatul Munawwara na kuonana na makabila mbalimbali na mengineyo. Inamaanisha watu walikuwa na msimamo, akisema hili sikubali mpaka lishibe moyoni mwake, ndipo anapokubali kwa kupewa mawaidha na kupewa alama za Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo anapokubali. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika ukoo mkubwa wenye heshima kuliko Waarabu wote wakati huo. Na tabia njema ni mimi na wewe tunapoishi, baina ya mimi na wewe na watu tunaishi nao, baina ya sisi na wazazi wetu, baina ya sisi na watoto kuwarehemu, baina ya sisi na watu waliotuzidi umri kuwaheshimu. Na tabia njema kuwakumbuka watu waliokwenda mbele ya haki kwa kuombea dua. Tabia njema ni kusaidiana. Tabia njema kupeana nasaha. Tabia njema ni kutatua magomvi baina yetu. Tabia njema ni kufanya kazi kwa juhudi na kutokuwa muhitaji kwa binadamu, isipokuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabia njema ndio Uislamu wenyewe. Na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuambia, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin wama arsalnaka illa kafatan linnas, hatukukutuma wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa uwe rehma, amani, mwelekeo wa watu kwako, na tumekutuma kwa basharia yote, kwa wanadamu wote. Mwenyezi Mungu hajasema wama arsalnaka kafatan lilmuslimin, kasema wama arsalnaka illa kafatan linnas, watu wote. Kwa Uislamu umekuja kwa ukombozi hata kwa wasio kwa Uislamu. Kuna baadhi ya aya ndani ya Qur'an zinampa nasaha na nadhiri yule asiyokuwa Muislamu, na baadhi ya tabia katika Uislamu zinatupa sisi ushindi kwamba sisi ni washindi kwa wale wasiokuwa Waislamu, lakini bila kuwafanyia ubaya, bila kuwateta, bila kuwatenga, tuwe nao kwa vizuri, kwa tabia njema, na wao wataiga. Na tabia njema zile ambazo sisi tunaongea wakati wa muamala wetu, tabia njema, kuwa na kauli nzuri, usipandishe sauti kwa ndugu yako, usipandishe sauti kwa Muislamu mwenzako, usimkebehi, usimdharau, usimdharau maskini, na wala usimkuze mwenye pesa. Hiyo ni tabia njema. Kila mtu katika dunia hii, katika ardhi hii, wote wako sawa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliye bora baina yenu nyinyi na miongoni mwenu ni yule mcha Mungu. Hakuna tofauti kati ya mtu mweupe na mtu mweusi. Hakuna tofauti kati ya mtu ambaye amechanganya na asiyechanganya. Hakuna tofauti kati ya Mwarabu na asiyekuwa Mwarabu. Hakuna tofauti kati ya mataifa. Sisi wote katika Uislamu ummatan wahida, ni umma mmoja, kibla yetu moja, sala zetu tano moja, nguzo zetu tano, na imani za nguzo zetu sita, na kitabu chetu ni Qur'ani tukufu. Hakika ya sisi ummatan wahida, wa ana rabbukum fa'budun, na mimi ni Mola wenu, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na muni abudu. Na hii tabia imeanza kuingia katika nyanza hizi sasa. Waislamu wanapoteza DNA, identity yao, wakati wao ni adhama umma, umma uliokuwa bora kabisa ambao haujawahi kutokea. Na katika mfano huu, wakati namaliza khutba ya kwanza, wakati zama imeshafika kiyama na kutakuwa watu wanahukumiwa, watakuja ummatu Nabii Nuh alayhi salam. Mwenyezi Mungu atawauliza, kwani Nuh hajawafikisheni risala na kuwapa ujumbe? Watakana na kusema, ya Allah, hakufikisha ujumbe kwetu, ali hakufikisha chochote, huyu ni mwongo. Ataitwa Nabii Nuh, ataulizwa, mashahidi wako nani? Atasema, mashahidi wangu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale watacheka, watauliza, hawa wamekuja miaka 1000 huko mbele, watakuwaje mashahidi juu yako wewe? Basi Mwenyezi Mungu atawauliza ummati Muhammad, mnaweza vipi kuwa mashahidi kwa Nabii Nuh? Angalia majibu mazuri yaliyoboreka yenye ufasaha. Watamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika wewe kwenye Qur'ani tukufu katika surati Nuh umesema hakika aliwafikishia risala na ujumbe sawa sawa, lakini wao ndio waliopuza ujumbe huo. Na kwa sababu Qur'ani ni maneno ya haki na maneno toka kwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi hatuyapingi, tunakubali kuwa mashahidi kwa Mtume Nabii Nuh alayhi salam. Kutokana na hivyo basi tujitahidi kufuata Uislamu na kuwa karibu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hasa hasa tuwe na makarim al-akhlaq, na hiyo ndio bora na ndio ushindi katika maisha yetu.
Au kama qal at-taibu min adh-dhanbi kama la dhanba lah. Astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi salaman tasliman kathiran wa amma ba'd. Baada ya kuelezea ubora wa tabia njema, na hakika nimesema itachukua majuma mengi kuelezea, lakini anwani yake tujitahidi kuwa na muamala wetu uwe na tabia njema, kuanzia kwa wake zetu, watoto zetu, wazazi wetu, hata kwa wasiokuwa Waislamu, ili wapate kufundishika na kujua ubora wa dini yetu ya Kiislamu. Sasa baada ya hapo, anatumia fursa hii kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu. Hakika nilikuwa nakumbuka katika safa hii kulikuwa na watu wengi sana ambao wamekwisha tangulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakumbuka wakati nimesimama hapa nilikuwa na wazee ambao walikuwa na hikma katika kuendeleza Uislamu. Wazee ambao walinishika mkono na wazee ambao wana asili ya Wahehe hapa Iringa, wenye huruma, wenye kujua Uislamu. Walikuwa wakitembea na miguu kuhakikisha kwamba neno ya la ilaha illa Allah inafika mbele. Kwa hakika nimesimama hapa, roho yangu inaniuma sana kutokana na mambo waliyofanya wao. Basi sisi inshallah tuombe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, angalao tufanye machache ambaye yatakuwa nafanana na wao au zaidi ya wao. Lakini walifanikiwa kwa sababu ya kuwa na nia njema. Na mzee wangu Mungu amrehemu alikuwa anasema ania mutia, hakika nia ni jambo kama vile carpet unavyoitandika, inakuelekeza hata pale ambapo unakosea, lakini nia yako ndio inahesabika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwetuwe na nia njema katika kila jambo, katika nafsi zetu, katika kazi zetu na mengineyo. Na nia njema ndio sababu ya mafanikio katika Uislamu. Na tuwe na tawakkul ala Allah, tuwe tunamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu zama zile walikuwa hawana simu ambazo tunazo leo sisi, hawana usafiri ulioboreka kama leo, lakini wallahi walivuka milima, walivuka mabonde, walivuka mpaka bahari kufikisha kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo tuwe na sisi angalao hata kwa kutumia simu hizi ambazo nazo ni matatizo katika jamii, lakini tutumie simu hizi kufikisha ujumbe uliokuwa haki. Tusifanye fitna baina yetu, tuhakikishe tunafanya maendeleo kwa ajili ya Uislamu. Mashekhe waogope, wamuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale wanaowaongoza, na wale wenye uwezo wawe wanahurumia wasiokuwa na uwezo. Umma wa Kiislamu unapitia kwenye mitihani mikubwa sana. Kwa Allah Allah, tusiwe kama kisa hichi nawaeleza leo. Kuna mtu mmoja alipatwa na matatizo mengi sana kwenye maisha yake, na alikuwa anadharaulika na watu kutokana na umaskini na ufakiri aliyokuwa nao, na kutokana alikuwa hana heshima katika jamii. Alijaribu na alijaribu mno, na lakini alishindwa na alishindwa mno. Sasa baada ya muda mrefu akaamua kuchukua maamuzi ya kujitoa roho, kwamba bora afe kuliko kuwa mgongoni mwa ardhi hii. Akaamua kwenda mbali kabisa, nje ya mji ambao watu wanamdharau. Akafika sehemu akaamua ajirushe, bora afe aondokane na matatizo ya wanadamu na ulimwengu. Wakati anataka kufanya hali hiyo, Akaja malaika wa kutoa roho kwa maumbile ya kibinadamu akamzuia. Sasa yeye pale alishangaa kwamba amekwenda mbali porini, imekwaje amekutana na mtu. Akamwambia, wewe unataka kufanya nini? Akamwambia, bwana niache, nataka kujirusha nijiue. Akamwambia, ukiruka leo utavunjika mguu na utakuwa bado uko hai, na kuna watu wako chini hapo huwaoni wewe, watakuja kukokoa na kukusaidia na utakuwa kilema, utadharaulika zaidi. Akamwambia, sasa nifanye nini mimi, maisha yamenishinda, niko hoi taabani kabisa. Kwanza we nani? Akamwambia, mimi malaika toka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa subhanallah, basi naomba niombee Mwenyezi Mungu aboreshe maisha yangu. Na pia akamwambia, wewe hujafika wakati wa kufa, nimekiangalia kwenye listi ndugu yangu haupo, kila nikifungua kurasa baada ya kurasa jina lako halipo. Utakachofanya leo hufi wewe, wala sio wakati wako wa kufa. Basi akisema niombee kwa Mwenyezi Mungu aboreshe maisha yangu. Akamwombea dua, akarudi mjini kule. Kipindi kifupi tu akaanza kufanikiwa, kazi baada ya kazi, mifugo, majumba, majengo, mpaka ikawa mifugo yake haitoshelezi pale mjini, akahamisha kabisa nje ya mji, akawa tajiri kabisa kabisa. Akaamua kuanza kujenga jumba la fahari kuliko watu wote. Akakamilisha ile nyumba. Wakati anakamilisha akasema, kabla ya kuingia nitaoa binti aliyekuwa mzuri kuliko wanawake wote hapa katika mji huu, kwa sababu ana pesa. Kutamka tu akakubaliwa. Baada ya kutoa mahari akasema, basi nitafanya vyakula mbalimbali ambavyo navitamani mimi ambavyo sijawahi kuviona katika maisha yangu. Akafanya hiyo oda, karamu ikaandaliwa, kila kitu. Wakati anaingia sasa kwenye jengo hilo, subhanallah, akamwona mtu mmoja anamwangalia sana sana kwa macho makali kabisa. Akashangaa, akaona bora ajitenge na watu amwite pembeni. Akamwambia, ndugu yangu, mbona unaniangalia haraka? Akamwambia, umenisahau? Akamwambia, wallahi sikujui, mimi sikukumbuki. Akasema, mimi yule siku ile uliyotaka kujirusha wewe. Akasema, karibu kula. Akasema, mimi malaika hatuli sisi. Leo nikiangalia kwenye listi huko namba 1. Leo kwenye listi wakati wako umekwisha fika. Akaambia, bwana nakuomba akhirisha. Akasema, hakuna. Mbona siku ile ulitaka, leo nataka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wakati wako umefika. Hakuna. Akamwambia hakuna njia. Akamwambia naomba basi niichungulie nyumba niliyojenga. Akamwambia imebaki dakika 4. Akamwambia basi naomba nionje angalau zabibu hizi hali ya jua. Akamwambia imebaki dakika 3. Akamwambia basi naomba angalau nikambusu mwanamke ambaye hata sijamuingilia. Akamwambia imebaki dakika 1. Akamwambia basi naomba nikawaage watu. Akamtoa roho yake na akawa amekwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inatuonesha nini? Dunia ni mapito, na hakika hata pale ambapo unafanikiwa au unategemea kwamba mipango nimeipanga itakuwa bora zaidi, wanakuja kupanga na kupangua wanao, wanakurithi ya watu wengine. Kwa jihesabu nafsi yako wewe kabla ya wakati mgumu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha kwa nafsi yake na kwa malaika, pia ameamrisha kwa wale waliokuwa waumini aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi salaman tasliman kathira. Baada ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naombeni tuombe dua dakika 3, tuzingatie, tutulie, tupeleke nyoyo zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja anajua matatizo aliyokuwa nayo. Basi kwa pamoja na katika hutuba hii naanza na Mwenyezi Mungu atukubalie. Allahu akbar, alhamdulillah, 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 wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ya Rabb, ewe Mwenyezi Mungu mtukufu mwenye shani, uliumba mbingu na ardhi na vilivyomo vyote ndani yake, tunakuomba Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa tunalia ndani ya nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu, sisi tuna shida nyingi, tuna matatizo mengi, tumekukosea sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakuomba utusamehe, utusamehe ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, wasamehe wazazi wetu, wasamehe wazazi wetu waliotangulia mbele haki, wasamehe mashekhe wetu, wasamehe ndugu zetu waliotangulia mbele haki. Mwenyezi Mungu, jaalia mwisho wetu uwe mwisho mwema, ujalie mwisho wetu uwe mwisho mwema, na uwe mwisho wa kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu, naomba utufungulie milango ya riziki na usitufanye tuwe wahitaji isipokuwa kwako wewe Subhanahu wa Ta'ala. E Mwenyezi Mungu, wewe ndio mtoaji, wewe ndio mwenye nguvu, wewe ndio mwenye uwezo. Usitunyime, usitutoe mikono mitupu katika msikiti huu ya Rabbal Alamin. Tunakuomba na yale yote ambaye nashindwa mikuomba dua iliyoko moyoni mwa hao waumini waliokuja na moyoni mwangu, wanayoyataka wayapate, Mwenyezi Mungu wapatie yenye kheri na wao, na yale ambaye na shari na wao, na kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala uepushe nao. Allahumma ya Rabb, Allahumma ya Rabb, hadha dua wa minka lijaba. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa aqimis salah.